Haijafika bei, lakini ina almost, yani inatoka 300 kwenda 400. Ya hapo kati kama 350.
Ah. Ah, sio mbaya.
Ya. Kwa sababu kwenye wao wameinvest katika kila video. Kwa mfano ukiangalia project hii ambayo nimefanya na Tanasha, video yake tu tume yani ili invest almost naweza kusema kama milioni 40 hivi.
Mm. Eh bwana.
Kutokana na huyo director mwenyewe yule ambaye tulioshoot naye wa South Africa, bajeti yake kidogo iko juu,
Mm.
Imechangamka.
imechangamka. Na yeye mwenyewe msanii alisema bwana, mimi siwezi kufanya video mpaka director fulani awepo ndio tunaweza tukafanya kitu. Ya, kwa hiyo ikabidi tu tufanye hivyo, ikabidi tu nijikombe kwenye bajeti yangu, ikabidi nimuite jamaa, tukakutana pale Zanzibar, nikam tiketi pia Tanasha kuja mpaka pale, ni maandalizi ya video na nini na kila kitu.
Kama 50.
Alafu baadaye tena akasema ile video ina matatizo, kwa hiyo ilibidi turudie tena mara nyingine, ikabidi tena niende Kenya hivyo, yani ikabidi tena tumuite director mwingine tumlipe pesa na yule pia tumuongezee pesa, kwa sababu project ilikuwa ishaisha na haya marekebisho akasema mimi siwezi tena kurudia, kwa hiyo inabidi nilipe tena hela nyingine niweze kuedit ili niwapatie kazi yenu.
Mm.
Kwa hiyo au kwenye mahesabu mpaka kuja kufika ikaja mpaka kwenye milioni 40. Kwa hiyo tulikuwa na project nyingi zimefanyika katika mitindo hiyo, ndio maana unaona ya ni hasara.
Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ikawa ni hasara. Eh bwana.
Kwa hiyo ya.
Nikikuuliza, isingekuwa uamuzi wako 350 ya pepap, huo mtaji ungefanyia music au ungefanyia mchakato mwingine?
Yeah. Ningefanya music.
Kweli.
Yeah, kwa sababu ndo biashara ambayo nafikiri binafsi naifahamu kiundani zaidi kuliko biashara zingine. Yaani ni biashara ambayo naweza kusema kwamba nikiweza kuifanya vizuri na uhakika wa kurudisha kile ambacho nimeinvest kuliko biashara nyingine ambayo ningesema naanzia moja, sijui experience yake, kwa sababu kila kitu kinahitaji muda.
Mm.
Na nisha invest muda mwingi sana kwenye muziki. Yeah, kwa hiyo naweza kusema yeah.
There we go, man.
Mm.